Tumeingia katika robo hii ya pili ya kikao hiki na tumefanya vikao vya kamati zetu za kudumu na tumefanya kikao chetu cha Party Caucus. Ninaamini kwamba mambo ya msingi na mustakabali ya pamoja tumeifikia kwenye Party Caucus. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba kikao cha leo kitakuwa ni kikao cha kiufundi chenye tija, mafanikio kwa maslahi mapana ya watu wa Tanga, lakini hakitokuwa kikao cha kupoteza muda kwa wadau wengine wala kwetu sisi. Niwapongeze sana waheshimiwa madiwani. Nawapongeza kwa sababu kikao kimekuwa kizuri, ni kikao cha masaa 4 lakini kimeleta tija nzuri. Na niwapongeze wakuu wa idara wale waliojibu hoja, hususan mchumi wetu wa jiji la Tanga. Tunakupongeza sana. Lakini pamoja na hayo, naomba nichukue nafasi hii rasmi kumpongeza mkurugenzi wa jiji la Tanga na management yake yote. Ninawapongeza kwa sababu at least sasa hivi kila kata mradi uliokuwepo unakwenda. Afisa maendeleo ya jamii upo. Naomba, nimepata taarifa yako kwamba fedha zimeshaingia kwenye akaunti. Naomba muharakishe utaratibu wa watu kupewa zile fedha waanze kuzitumia. Lakini naomba uzungumze na watu wako kwenye kata, wanawatesa wananchi, wanawasumbua wananchi, wamekuwa miungu watu, wamekuwa miungu watu. Nenda kalete mchanganuo, rudisha mchanganuo, kalete picha, rudisha picha. Yaani wale watu mpaka wamekata tamaa. Yaani mikopo imekuwa sasa kama ni kama mateso. Naomba waelewe kwamba zile hela sio za kwao, zile hela ni za wale wananchi wa Tanzania wote. Kwa hiyo wana haki, utaratibu umewekwa, wazipokee fedha zilizotolewa na serikali ya CCM chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wananchi wale wanakata tamaa, mtu mlemavu kila siku aende na kurudi, mtu mjane kila siku aende na kurudi, nauli ya kwenda na kurudi, mwisho mkopo wenyewe umeisha. Lakini pia niombe kuwatangazia wananchi wa Tanga, dirisha lingine la mikopo limefunguliwa. Kuna bilioni 1 na milioni 800. Bilioni 1 na milioni 800, dirisha limefunguliwa tangu juzi. Kwa hiyo wakaendelee kukopa. Vikundi vile ambavyo viliomba havikupata kati, yaani nje ya vile vikundi 315, vingine sasa viendelee kuomba. Na kuna walioambiwa wako disqualified, walikuwa hawana sifa, wakarekebishe zile sifa zao ambazo vikundi vya kamati zile za kukagua zikagua zikawaona hawakukidhi vigezo, wakarekebishe vigezo vyao, waombe hizi fedha hizi bilioni 1 na milioni 800 nazo zitoke.
Shukuru sana kwa ushirikiano huo ambao wametuonyesha. Lakini Mstahiki Meya, katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi mojawapo tunachozungumza ni amani. Na mara nyingi mimi nasimama nasema kwamba uchaguzi mara nyingi unakuwa ni vita, lakini serikali hii imeweza kusimamia amani. Tumefanya uchaguzi ule kwa amani. Wenye viti wetu wa serikali za mitaa wameapishwa kwa amani. Kwa hiyo nataka nishukuru sana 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 mwenyekiti wa kamati hii ambayo amesimamia Mheshimiwa DC kwa hili ambalo ametufanyia, na uchaguzi wetu hatimaye umemalizika kwa amani. Mimi nataka niwapongeze pale kwenye ukweli, tunasema kuna shule yangu moja ya Toledo, shule ile ilikuwa ina maziro 100. Lakini juzi katika mtihani wa juzi ile shule nafikiri ina 07 tu. Kwa hiyo kuna mambo mazuri ambayo tunao uwezo tunafanya.